Na Jaji Alexander Muteti, Waziri wa Usafiri, Uchukuzi Kipchumba Murkomen na mkuu wa polisi Douglas Kanja kufika mahakamani Januari tarehe 8 kutoa maelezo kuhusu kupotea kwa Wakenya sita waliodaiwa kutekwa nyara: Peter Muteti, Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Billy Mwangi, Ronny Kiplagat na Stephen Kivango. Agizo hili linatokana na kutotii amri ya awali iliyotolewa na jaji wa Mahakama Kuu Bahati Mwamuye. Mkurugenzi mkuu wa NTSA George Njao pia anatakiwa kufika kotini Januari tarehe 3 au kutuma mwakilishi ili kutoa rekodi za magari wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo. Wazazi na mawakili wakiongozwa na Felix Keiton waliwatuhumu Kanja na maafisa wa serikali kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hii ni baada ya Murkomen Ijumaa kukanusha kuhusu kwamba uwepo wa serikali katika kupotea kwa watu hao, hatua ambayo ilisababisha uandamanaji na ukosoaji mkuu.